Kwa hiyo nakupigia simu unakata kwa kuona kwamba ninachokiongea hakina msingi, si ndio maana yake? Au tatizo la mwanangu umelichukulia kama la kawaida na halina umuhimu, si ndio? Sasa sikiza, omba Mungu liishe, lakini likiendelea na likimdhuru, na kwa pia wewe nitakufa, na si kwamba nitakufa, nitakufa na mtu, na si mtu, ni watu, na si watu wote, ni watu wa hii ofisi yenu.
Kiufupi hapa tuko sawa. Kama kuna issue personal inabidi umtafute mwenyewe mzungumze.
Utakuwaje hufahamu wakati anafanya kazi katika ofisi hii, mnashinda na yeye? Sasa sikiliza, huruma nayo ina nafasi yake, naweza nikaitoa kwa muda, nikwambie tu, omba Mungu, swali kila siku, hilo tatizo liishe, au utoke uje uniambie mwenyewe kwamba ni tatizo gani. Vinginevyo nikilijua mwenyewe, nikilijua mwenyewe. Sijui.
Sasa mzee wangu, mimi nimesha kueleza hapa ofisini hana tatizo lolote. Kwa hiyo sina kitu kingine ninachokifahamu.
Niliacha wazazi wangu, nikaona we ni bora, nikawa
Moyo wangu umevunjika kimya kimya, na machozi yanadondoka bila sauti. Baba yangu, kwa nini?